Maji hutiririka kuelekea bondeni, mtoni, ziwani au baharini. Maisha hufananishwa na bonde, shughuli za maendeleo halisia kama maji yatiririkayo. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni kama chemichemi ya maji ambayo hutiririka kila leo katika maisha ya kila mmoja. Tunahitaji chemichemi ya upendo wa maji tiririka idumu kutiririka katika maisha yetu.
Nimesumbuka sana na ulimwengu,
nimezunguka huku na huko duniani, sikupata msaada kwa walimwengu, sikupata msaada kwa walimwengu. Ninarudi nipokee, ninarudi nipokee. Nioshe Bwana kabla sijafa, nahitaji kutakaswa. Thamani yangu ni damu yako iliyomwagika Kalvari. Chini ya msalaba nasimama, japo dhoruba zivume, sitaogopa. Nioshe Bwana kabla sijafa, nahitaji kutakaswa. Thamani yangu ni damu yako iliyomwagika Kalvari. Chini ya msalaba nasimama, japo dhoruba zivume, sitaogopa.
Siku tulizopewa zapita mbio,
wala si mbali tutaposhushwa kaburini, tukingojea hukumu yake, tukingojea hukumu yake. Nitajibu nini kwake? Utajibu nini kwake? Nioshe Bwana kabla sijafa, nahitaji kutakaswa. Thamani yangu ni damu yako iliyomwagika Kalvari. Chini ya msalaba nasimama, japo dhoruba zivume, sitaogopa. Nioshe Bwana kabla sijafa, nahitaji kutakaswa. Thamani yangu ni damu yako iliyomwagika Kalvari. Chini ya msalaba nasimama, japo dhoruba zivume, sitaogopa. Nioshe Bwana kabla sijafa, nahitaji kutakaswa. Thamani yangu ni damu yako iliyomwagika Kalvari. Chini ya msalaba nasimama, japo dhoruba zivume, sitaogopa.
Napenda kuwasalimu katika jina la Bwana wangu Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, nakushukuru sana leo pia kuamua kuchukua nafasi na muda wako kusikiliza na kutazama vipindi hivi vya Upendo wa Maji Tiririka, wokovu usiokuwa na kifani utokao katika kafara kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambao ndani yake kuna chimbuko la ibada ya matoleo. Katika vipindi kadha wa kadha vilivyopita ambavyo havifanyi tofauti, hata ndugu mtazamaji na msikilizaji uliokuja leo, Bado una nafasi ya kuelewa kile ambacho Bwana anataka ukifahamu. Yakobo aliamua kurudi nyumbani kwa agizo la Mungu, lakini hoja yetu ya msingi, Yakobo anatakiwa kwenda kuondoa nadhiri mahali ambapo Bwana alipachagua, na mahali alipopachagua Bwana kulingana na kisa cha maisha ya Yakobo alipokuwa anatoka nyumbani kwao kule kwa baba yake, ni mahali panapoitwa Luzu au Betheli sasa, ambapo ni nyumba ya Mungu, ambapo Bwana alimtokea. Kwa hiyo Yakobo anaendelea na safari baada ya kuona ulinzi ambao Mungu amefanya katika maisha yake, akiwa kwa Labani, akiwa njiani anakwenda, na alivyozuia wazimu wa Labani. Na Yakobo amefunuliwa kwamba ulinzi wako hata malaika wako katika msafara wa safari yako. Na maandiko yanasema katika Mwanzo 33 fungu la 18, Yakobo akaja kwa amani mpaka mji wa Shekem ulio kati ya nchi ya Kanaani, alipokuja kutoka Padani Aramu, akapiga kambi mbele ya huo mji. Ningelikuwa wewe msikilizaji na mtazamaji, ningemuuliza Yakobo, je, hapo ulipo ndipo Betheli? Maana Mungu aliyekutokea akasema urudi ni Mungu wa Betheli, ulipoweka nadhiri ukaweka nguzo ya mafuta, na amekukumbusha ni wakati wa kutoa nadhiri. Kama ni mali ameshakupa, kama ni ulinzi ameshakupa, kama ni uhai ameuhifadhi. Wangeweza kuondoa, Labani alikuwa anataka kuondoa akamzuia, Esau alitaka kuondoa akamzuia. Bwana amekulinda, sasa katoe nadhiri yako. Hapo ulipo ndipo Betheli. Bila shaka ungalimsaidia Yakobo, lakini hukuwepo. Kwa hiyo Yakobo sasa, Yakobo ameenda mahali tofauti na alipoweka nadhiri, yuko Shekem. Na akiwa Shekem anafanya yafuatayo. Fungu la 19 na 20 katika Mwanzo 33 linasema, alipofika Shekem, katika lile fungu la 19, akainunua sehemu ya nchi alipopiga hema yake kwa mikono wa wana wa Amori baba wa Shekem, kwa vipande 100 vya fedha. 20, fungu la 20, akajenga huko madhabahu akaita Eli Elohi Israeli, maana yake Mungu, Mungu wa Israeli. Akajenga madhabahu na akasema hii madhabahu ingawa imejengwa mahali ambapo Bwana hakupachagua, yeye Yakobo akaamua kuliita jina la Mungu mahali hapo ambapo Bwana hakupachagua. Hebu muulize Yakobo, unafanya nini hapo Yakobo? Bwana amesema nenda Betheli ambapo yeye amepachagua pana jina lake, sio unapopachagua wewe. Watu wengi tumefanya makosa ya kama ya Yakobo katika ibada yetu ya matoleo. Matoleo yetu tumeyapeleka sehemu ambayo Mungu hakuichagua. Na hili ni tatizo kubwa sana, linawapata watu wengi. Anasema nilisaidia masikini. Rafiki yangu, peleka zaka yako na sadaka yako mahali alipolikalisha jina lake Mungu, kwenye nyumba ya Mungu. Hapo ndipo Mungu ataihudumia jamii yote kwa utaratibu alioweka yeye. Sasa pamoja na kuliita jina la Bwana hapo ambapo Bwana hakupachagua na sio Betheli, Yakobo akapata madhara ya kupeleka matoleo, ya kutoa matoleo ya Bwana mahali ambapo Bwana hakupachagua. Ndio maana wazee wa zamani wa imani kusoma Biblia walikuwa wanasema, je, nikwe niende nikapigane nikwe? Bwana akinyamaza waende, akisema nenda wanaenda, kwa sababu vita ilikuwa ni ya Bwana. Katika fungu la 5 nasema, basi Yakobo akasikia ya kwamba amembikiri Dina binti yake, na wanawe walikuwa pamoja naye na wanyama wale wake nyikani. Yakobo akanyamaza hata walipokuja. Moyo wa Yakobo unauma, maana dhambi imekwisha ingia. Akatoka Hamori babaye Shekemu akamwendea Yakobo akasema naye. Katika Mwanzo 34 fungu la 6 na fungu la 7 nasema, wanawe Yakobo waliposikia wakaja kutoka nyikani, nao wakasikitika sana, wakakasirika mno, kwa sababu amefanya upumbavu katika Israeli kwa kulala na binti Yakobo, neno lisiloweza kujikutendeka. Dhambi imeingia. Sasa uovu mwingine ukaingia, maana ulinzi umeondoka. Mapatano ya kuleana kati ya Washekemu na wana wa Yakobo, uovu mwingine umeanza, kwamba wakaanza kufungiwa na watu ambao kwa asili hawastahili. Katika fungu la 10 na wakapatana kwamba tuleane, lakini wakaweka sharti. Wakaweka sharti. Katika fungu la 14 anasema sharti walioliweka, wakamwambia, hatuwezi kufanya neno hili, tumpe umbu letu mtu asiyetahiriwa, ingekuwa aibu kwetu, lakini kwa sharti hili tu tutapatana nanyi, mkiwa kama sisi, mkitahiriwa kila mmoja wenu, ndipo tutawapa binti zetu, na sisi tutatoa binti zenu, tutakuwa pamoja nanyi, na tutakuwa watu wamoja. Shekem na Hamori waliposikia wakakubaliana na hawakujua hila waliokuwa nayo, wakakubali. Kusoma fungu la 20 anasema, Hamori na Shekem mwanawe wakaja katika lango la mji wao, wakasema na watu wa mji wao wakinena, watu hawa wana amani nasi, basi na wakae katika nchi na kufanya biashara humo, maana ni nchi kubwa ya watosha. Tuwatwae binti zao kwa wake zetu na binti zetu tuwape wao, lakini kwa sharti moja tu, watapatana nasi wakae wote, tuwe watu wamoja, kama tukitahiriwa kila mwanaume kama walivyotahiriwa. Kwa hiyo wakazungumza na watu wao, na watu wao wakakubaliana kwamba watatahiriwa. Dhambi nyingine ikaingia katika familia ya Yakobo, kwa kuwa hajatoa matoleo mahali palipochaguliwa na Mungu. Kwa hiyo bado hajakubaliwa, maana hajatimiza kile alichokisema Mungu kwamba aende Betheli. Mungu alichagua Betheli aweke jina lake, yeye ameenda Shekem akaweka jina lake. Kwa hiyo dhambi ya pili ikaingia katika familia ya Yakobo, nayo inaitwa ndugu upanga. Upanga sasa, ila upanga sasa. Ukisoma fungu la 25 nasema, ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa, wana wawili wa Yakobo, Simeoni na Lawi, nduguze Dina, wakatwaa kila mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakawaua wanaume wote. Dhambi ya upanga imeingia nyumbani mwa Yakobo.
Kwa sababu tu hajaenda mahali alipopachagua Bwana kupeleka zaka yake na sadaka zake, amepeleka sehemu nyingine. Wewe usipopeleka zaka yako na sadaka zako, zinaa itaingia. Maana hela yako ile ya ziada shetani ataitafutia mashemashi wake ambao ni tumaraya maraya twa kiume na twa kike, tuichukue. Ndipo utaona umetumiwa ka message, baby niko saruni. Niko saruni, nitumie tu za kusuka. Unatoka kwenye ibada ambako ulitakiwa uweke zaka, unapeleka kwenye ka kusuka. Kakikaa kidogo, hiyo zaka kamechukua, baadaye kanaijia sadaka. Baadaye kama 10 kanakutumia tena message, baby haitoshi. Mwanaume mzima unatoka tena nje kwenda tena kutoa zaka yako na sadaka yako. Kwa maneno mengine, zaka na sadaka yako inaanza kupotea kwa njia hiyo. Neno la Mungu linasema wakatoa mali zao zote, dhambi ya tatu ikaingia ya unyang'anyi, wakatoa mali zao na wake zao na vyote walivyokuwa nyumbani mwao, wakavichukua mateka, wakaenda navyo. Na baada ya hapo dhambi nyingine ikaingia. Familia ya Yakobo, watoto wakadharau wazazi. Yakobo akadharauliwa. Yakobo akawaambia Simeon na Lawi, mmenitaabisha na kunifanya ninuke vibaya kati ya watu wa nchi hii, Wakanani na Waperizi, na mimi kwa kuwa watu wangu ni haba, watanikusanyikia na kunipiga, nami nitaangamizwa mimi na nyumba yangu. Na fungu la 31, Mwanzo 34 fungu la 31, nao wakasema, je, ni vyema mtendee umbu letu kama kahaba? Kwa dhambi nyingine imeingia. Hawa watoto walitakiwa wamwambie baba yao kwa upendo na kwa maneno machache, lakini sasa wamemwambia kwa ukali. Dhambi ya watoto kudharau wazazi wao ikaingia kwenye nyumba ya Yakobo, kwa sababu Yakobo hajaenda mahali ambapo Bwana alitaka zaka yake na sadaka yake ingie. Hizi dhambi nazozitaja hapa ziko katika nyumba zetu. Ndani ya nyumba zetu kuna mambo yote haya ambayo ni madhara ya sisi kula na kutumia vitakatifu vya Bwana na kuacha kuvipeleka mahali panapotakiwa. Wengine mmeweka kwenye TV. Unataka kununua TV, ndani yake kuna zaka. Sasa ka TV kamekuwa mungu mwingine. Watoto wanashinda hapo wamekodoa kodoa kwenye TV. Wanaangalia mapicha ya uchi kwenye TV, wanaangalia. Wengine ni simu, smartphone. Hizo hizo zina uchafu mwingi, kila kitu, kwa sababu tu ndani yake kuna zaka. Tufanye nini sasa? Yakobo afanye nini? Mungu anamwambia Yakobo, ujihadhari, usitoe zaka zako na sadaka zako mahali popote. Katika Kumbukumbu 12:13 na 13 anasema, bali katika mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako alikalishe jina lake, hapo ndipo upeleke zaka yako. Yakobo hajafaulu. Kwa nini? Kwa vile hajaenda mahali alipopachagua Mungu alikalishe jina lake. Kwa madhara yote haya yameingia kwenye nyumba yake na kwenye maisha yake, kwa sababu hajapeleka zaka na sadaka mahali alipopachagua Bwana. Yawezekana hata wewe hujafaulu bado kuleta zaka na sadaka mahali ambapo Bwana amepachagua. Katika kipindi hiki na kutolea wito, rafiki mpendwa, mtazamaji na msikilizaji, jitahidi Bwana akusaidie kufanya maamuzi sahihi, kupeleka zaka yako na sadaka yako mahali alipopachagua Bwana. Usipeleke mahali pengine. Bwana alimwambia Adamu, utakapokula mti huu hakika utakufa. Alipokula akafa. Bwana aliwaambia wasiachane, wataambatana mkewe. Walipoachana dhambi iliingia.
Bwana anataka upeleke zaka na sadaka zako mahali alipopachagua. Ukizipeleka sehemu nyingine, madhara yataanza katika maisha yako, kama yalivyoanza kwa Yakobo, baba wa imani. Zinaa imeingia, upanga umeingia, dharau imeingia, fitina imeingia. Aha! Kama haitoshi, heshima kwa wazazi imekwisha. Watoto wanamjibu baba yao vyovyote. Simeoni na Lawi wanamjibu vyovyote baba yao, kwa sababu baba hajatekeleza alichotakiwa kufanya. Ulinzi ule aliokuja nao umeondoka sasa. Akitaka kurudisha, lazima atekeleze kauli ya Mungu. Na ndio maana Mungu baadaye anatoa agizo, anasema jihadhari, usipeleke zaka yako mahali popote. Jihadhari, peleka ambapo Bwana amelikalisha jina lake. Jihadhari, peleka ambapo ni nyumba ya Mungu linapoitwa jina lake, alipolipeka jina lake. Jihadhari, hakikisha imepelekwa mikononi mwa wanaostahili kuipokea. Bwana akubariki na awe pamoja nawe unapoendelea leo na siku zote kusikiliza vipindi hivi vya maji, upendo wa maji tiririka, upendo usiokuwa na kifani, ambao ndani yake kuna chimbuko la ibada ya matoleo, katika jina la Yesu, amina. Tuombe pamoja nawe ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, hapo ulipotulia, najua umeamua sasa kuwa mwaminifu kwa matoleo yako. Tuombe. Bwana wetu unaishi mahali pa juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe, lipewe sifa na heshima, maana wewe ni Mungu usiyekuwa na kigeugeu, ubadiliki. Ulivyomwambia Yakobo, unatuambia na sisi tujihadhari. Na ndiyo maana tunasema wewe unastahili kuabudiwa na kutukuzwa siku zote, na kwetu ipo dhambi ya kusahau. Na ndiyo maana umesema msiache kutoa zaka fungu la 10 la mapato yako na maongeo yako yote. Na katika majira haya na kipindi hiki, rafiki anayesikiliza na kutazama na muweka mikononi mwako. Ninaamini unamuona anahitaji neema yako ili hatua alizoamua kuchukua aweze kuzikamilisha. Lakini haiwezekani pasipokuwepo Roho Mtakatifu. Roho yule mwema amwezeshe kumuongoza taratibu, hatua kwa hatua, mpaka afike mwisho, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Nakualika katika kipindi kingine, wakati mwingine utakapokuwa unafungua siku kama hii katika televisheni yako, angalia kipindi hiki cha Upendo wa Maji Tiririka, upendo usiokuwa na kifani wa Bwana wetu Yesu Kristo, ulio chimbuko la matoleo. Amina.
Tafuteni ufalme wa Mungu, hayo yote mtazidishiwa, asema Bwana. Kuna mambo mengi umeyapanga kwa ajili yako, Mungu pekee ni salama yako. Unatafuta maisha bora kwa juhudi zote, unatumia njia nyingi ili kufikia nafasi yake Mungu maishani. Waanza sahau nia yako ni nzuri, ila jambo moja la pungua. Unatafuta maisha bora kwa juhudi zote, unatumia njia nyingi ili kufikia nafasi yake Mungu maishani. Waanza sahau nia yako ni nzuri, ila jambo moja la pungua. Mungu kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza katika Mambo yote. Kuna jambo uwezalo ndugu, usipomuweka Mungu wa kwanza, maisha yako yatakuwa nayo maana kwa kuchagua nguzo ilo imara. Maisha yako yatakuwa nayo maana kwa kuchagua nguzo ilo imara. Kuna wakati utatikiswa tikiswa duniani, Mungu kwanza awe ni jibu lako. Haki yako itakapochukuliwa na kunyanyaswa, Mungu kwanza awe ni jibu lako. Utakapopitishwa kwenye moto, rafiki, ruhusu huyu Mungu ndiye awe wa kwanza. Uwe tayari kupoteza yote rafiki, kwa ajili ya huo ufalme wa Mungu. Utakapopitishwa kwenye moto rafiki, ruhusu huyu Mungu ndiye awe wa kwanza. Uwe tayari kupoteza yote rafiki, kwa ajili ya huo ufalme wa Mungu. Kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza, ndugu, Mungu kwanza katika mambo yote. Kuna jambo uwezalo ndugu, usipomuweka Mungu wa kwanza, maisha yako yatakuwa nayo maana kwa kuchagua nguzo ilo imara. Maisha yako yatakuwa nayo maana kwa kuchagua nguzo ilo imara. Mungu kwanza, Mungu kwanza, ndugu, Mungu kwanza katika mambo yote. Kuna jambo uwezalo ndugu, usipomuweka Mungu wa kwanza, maisha yako yatakuwa nayo maana kwa kuchagua nguzo ilo imara. Maisha yako yatakuwa nayo maana kwa kuchagua nguzo ilo imara. Maisha yako yatakuwa nayo maana.